Salama.
Salama kabisa.
Naona umevaa kabisa kama Mwarabu.
Yaani mimi nimekuja kuanikiza timu yangu ifanye vizuri na tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, Simba imefanya vizuri, tunawapongeza wachezaji wote, benchi la ufundi, mashabiki wote tunawapongeza. Ndio.
Nini ambacho leo kimebadilika? Simba imekuwa inasuasua, lakini leo Simba wamepata matokeo tena ya magoli mawili bila kuruhusu bao. Nini ambacho leo umeona kimebadilika katika mchezo wa leo?
Kwanza ndugu mtangazaji, wala nikwambie kitu kimoja. Sisi tumebadilika. Cha kwanza, spirit ya wachezaji. Wachezaji tulikuwa tunalalamika walikuwa hawajitumi. Lakini tunamshukuru Mungu wachezaji wamejituma, wamepambana kwa hali na mali. Akili watu wametumia discipline ya mchezo. Unajua sio kucheza cheza tu. Zamani tulikuwa tunacheza cheza tu, watu walikuwa hawajitumi. Lakini leo hii watu wanajituma, lakini pia kuna discipline ya mchezo. Ndio imetupa ushindi hapa Benjamin Mkapa.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha wachezaji hawajitumi? Kama walikuwa hawajitumi, lakini sasa hivi wameonekana wanajituma na timu inapata matokeo. Unafikiri kitu gani hasa kilikuwa kinasababisha wao hawajitumi?
Mimi nachoweza kusema wachezaji walikuwa hawajitumi kutokana na migogoro ambayo ilikuwepo Simba. Lakini wote, hii ndo maana ya nguvu moja. Tukisema la kwetu nguvu moja, Simba maana ya nguvu moja ndo hii.
Kwa hiyo swala la kwamba Simba ilikuwa na wachezaji wazee, Simba imechoka, sio la kweli, ilikuwa ni migomo.
Hapana, hapana babu, fitness ndo wachezaji walikuwa hawana. Lakini leo hii Benchika amebadilisha wachezaji, wamekuwa na fitness, wamekuwa na nguvu. Wamekuwa na nguvu wachezaji, fitness walikuwa hawana. Hata Robertinho mimi naweza nikasema aliyemwangusha Robertinho ni kocha wa fitness. Wachezaji sio wazee.
Kwa hiyo leo Shomari ana miaka 18, Shabalala ana miaka 18.
Nakwambiaje, hiyo 18 yenyewe ipunguze 16. Wala watoto wadogo kabisa. Sasa nikwambie, ngoja nikuulize kitu kimoja. Ukisema Shomari Kapombe mzee, sawa? Huyo tunayemwita ambaye wanacheza au tuliwatoa labda Pasco hawa.
Ndio.
Tuseme Pasco hawa ni mdogo mkubwa?
Mkubwa.
Si mkubwa, si bado anacheza sana ubonda.
Ndio. Ndio.
Sasa hatuwezi kusema kwamba wale ni watoto, wale ni wazee, hapana. Sema kilichokuwepo ni kwamba wachezaji walikuwa hawana fitness. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza benchi la ufundi, wachezaji na sisi mashabiki kwa ujumla kwa kutimiza azima yetu. Tunawaomba wachezaji wawe na spirit na mentality ile ile, waende huko wakapambane na ASEC Mimosas, lakini pia vile vile tuje tumuue hapa Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Nyota wako wa mchezo leo dhidi ya Wydad Casablanca.
Ngoma
Wachezaji wengi wamecheza vizuri.
Ngoma pamoja na Ayubu Lakred wamecheza vizuri.
Mwanzo mashabiki wa Simba walikuwa wanamtupia lawama sana Ayubu Lakred, lakini siku zinapoendelea kwenda anaonekana anaimarika.
Ndio. Sisi tulikuwa hatumpondi Ayubu.
Ni
Ayubu alikuwa bado anakuzoea mchezo wa Tanzania. Yule ni mtu kutoka kule magharibi, sio? Lakini anapokuja hapa lazima kuna muda wa kuadapti mazingira ya kucheza Tanzania. Bado alikuwa hajapata momentum ya kucheza Tanzania. Alhamdulillah amepata momentum. Leo Ayubu Lakred anatupa matokeo hapa.
neno moja kwa kocha Abdelhak Benchika.
Neno moja kwa kocha Abdelhak Benchika. Sisi cha kwanza tunamsupport. Alisema tuje tumsupport. Sisi tunamsupport na tutakuja kama timu itakuwa hivi. Alhamdulillah sisi tutamsupport huyu kocha. Tutakuja.
Asante sana.
Asante sana.